Njaa nipishe na kando. Sikiliza. Njaa nipishe na kando. Njaa mno watugasi, watutia kibuhuti, unatunyima nemsi, uingiapo katikati, watupigisha korosi, mithili ya fumatiti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa utuma nafusi, sheria isifuati, na kuipa wasiwasi, isitue kama nyati. Ndipo uiba shahasi, bangili au vibeti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa huleta mikosi, maradhi yakadhibiti, hutukimbiza kwa nesi, mbio mbio zahanati. Hutulisha hadi nyasi, tukakonda kama kuti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa mithili furusi, mwilini ikijiketi, umdhoofu upesi, mzima wa kaputi. Alotumia mafosi, ubakia mlingoti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa uvuruga hisi, akili kuingia shuti. Hata jambo liwepesi, ubogo uzogwa neti. Mawazo ufungwa lasi, mithili ya darumeti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa ndoa ufilisi, za rijali na banati. Bibi huleta usesi, azikosapo chapati. Jiko liwazi nafasi, panapaka ameketi. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa huvunja harusi, ilojaa neemati. Ikaishia makesi, kwa kadhi hadi kwa koti. Unyumba ukawa basi, wakazikosa bahati. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa upesi upesi, ufukarisha mwanati. Zikamwishia fulusi, kuwezwa na wakati, na kuwezwa na wakati. Ndipo ufungua ndusi, akauza za kisuti. Njaa nipishe na kando, sinitie asilani. Njaa sikupendi basi, umeshinda watafiti. Huogopi polisi, bunduki wala manati. Kwangu wanuka kidusi, sinijie afiriti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa siipe nafasi, tuepushie jarabuti. Kanisani makasisi, silamu na misikiti. Ombeni na tujikisi, tuepuke utaiti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Swali la kwanza. Kwa kurejelea shairi hili ulilolisoma, eleza matokeo ya njaa. Kwanza, njaa inatia wasiwasi, inanyima neema, inahangaisha watu, hufanya watu wahalifu wa sheria na kuiba, hukondesha au unaweza kusema hudhoofisha mtu, huua, hufanya akili zikose kuwaza au kuzingatia, huharibu ndoa, hufukarisha mwananchi hadi akauza nguo zake. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, hayo yote tumeyapata katika kila haya moja moja. Kama inatia wasiwasi, si aya, ni katika unapata katika kila beti. Njaa inatia wasiwasi ni ubeti wa ngapi? Ni ubeti wa pili, mshororo wa pili, si ndio? Na kuipa wasiwasi isitue kama nyasi. Unaona? Pia ukiangalia inanyima neema.
Ni ubeti wa ngapi? Njaa inanyima neema.
Ubeti wa saba.
Ubeti wa 7.
Ndio.
Vizuri. Kwa hivyo hoja zote ziko pale. Swali la pili, kutokana na shairi eleza vina, mizani na kibwagizo. Shairi lina vina viwili katika kila ubeti. Kina cha kati ni C na kina cha mwisho ni T. Ukiangalia mwisho pale katikati mahali koma ya kwanza iko, zote ni C C C C. Huo uangalie kibwagizo, si ndio? Na kisha mwisho ni T. Huo uangalie kibwagizo. Ukiangalia kina cha kati mahali kuna koma ya kwanza, katika kila mshororo ni C C C katika kila ubeti. Huwa uangalii kibwagizo. Kisha kina cha mwisho ni T. Angalia mwishoni. T T T T, au angalii mshororo wa mwisho. Kisha unaulizwa pale vina cha kati katika kibwagizo, si ni ule mshororo wa mwisho umerudiwa rudiwa? Ni ndo. Ni ndo na mwisho ni. Kina cha kati ni ndo na mwisho ni ni. Ba, mizani. Mizani ni katika kila mshororo ni mizani 16. Yaani katika kipande cha kwanza ambacho tunaita unapiga kelele sana keti. Can you sit down? Kwa hivyo tumesema mizani katika kila mshororo ni 16. Ukwapi na utao na mwandamizi. Kipande cha kwanza ni ukwapi, kipande cha pili ni utao au ile migao. Kwa hivyo katika ukwapi ni 8, utao pia ni 8. Alafu zinakuwa kila mshororo, kwa hivyo inakuwa ni 16. Katika kibwagizo umeulizwa pale kibwagizo, ueleze kibwagizo. Kibwagizo unakionyesha, si ni ule mshororo wa mwisho umerudiwa rudiwa. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Swali la tatu, andika msamiati uliotohozwa kutoka lugha ya Kiingereza ambao umetumiwa kwenye shairi hili. Nilikwambia msamiati ni jumla ya maneno ambayo unajua, si ndio? Kwa hivyo kutoholewa ni yale maneno ambayo yameswahilishwa. Ni maneno ya Kiingereza lakini yamepewa mpigo na muwala wa Kiswahili. Kwa mfano unaona pale kuna korosi, korosi, unaona korosi? Ubeti wa kwanza mchoro wa tatu, si ndio? Watupigisha korosi mithili ya fumatiti. Korosi ni cross kwa Kiingereza. Huo ni utohozi, ni utohozi. Korosi ni cross. Pia kuna nesi. Nesi ni ubeti wa tatu mshororo wa pili. Ubeti wa tatu mshororo wa pili. Utukimbiza kwa nesi. Nesi ni nas. Nas. Kisha kuna virusi, virusi. Virusi ni ubeti wa ngapi?
Ubeti wa
Ubeti wa 4, vizuri, mshororo wa kwanza. Njaa mithili virusi. Virusi ni virus. Pia imetoholewa. Kwa hivyo tuende kwenye gwaride.